Ndugu yangu mpendwa, nafikiri ndiyo mara ya tatu ama ya nne niko najaribu kuleta hiyo message, lakini niko napata vizuizi fulani fulani, na nimetambua kitu moja kwamba hiyo ni kitu cha muhimu sana ambayo niko natafuta kuongea na wandugu zangu. Kweli unifate vizuri mahali ulipo, usiache kutizama, sababu ni kitu inaweza kukusaidia kwa maisha yako ya kesho. Ndiyo maana nitakwambia mbele ya wewe kuwa mahali uko leo, nafikiri ulikuwa kwa nchi fulani, ulikuwa mbele, na wakati ulitafuta kuja mahali kwa hiyo nchi ambayo naishi leo, ulijitayarisha, uliandaa safari yako na ulichunguza kule nitaenda, nitaishi namna gani, maisha ya kule kwenye nitaenda iko namna gani, na ukalinganisha na maisha ambayo ulikuwa unaishi nayo mbele. Na hata wakati niko naongea, kuna wale ambao weko natayarisha maisha yao, voyage ama safari yao ya kwamba wanatafuta enda fasi fulani. Kila mara mtu anapotamani kusafiri anakuwaka anaandaa safari yake. Ndivyo hivyo, tatizo iliyoko ni hii: kila mtu amejua kwamba atakufa siku moja, na hakuna mtu ambaye anayeandaa, je, wakati nitakufa kule kwa hiyo nchi ambao nitaenda itakuwa namna gani? Hiyo nchi mpya wakati nimeachana na mwili wangu kule kuko namna gani? Na ni vizuri kwamba ujiandae, uchunguze, ujue kule ngambo ya pili kisha kufa kule kuko nini. Ndugu yangu, wakati unafunga macho duniani, ni kusema wakati unakufa hapa duniani unafungua macho kwa muji mwingine katika mambo ya kiroho. Unakuwa katika kiroho, unakuwa mbali, unakuwa katika eternity, unakuwa katika umilele. Wakati macho yako yanafungika huko, ama wakati unatoa pumzi yako ya mwisho, ni kusema unapumua pumzi yako ya kwanza katika umilele. Nisikilize ndugu, zaidi saa inapita, zaidi umekaribia siku ya kufa. Zaidi dakika inapita, zaidi umekaribia siku ya kufa. Zaidi siku inapita, zaidi umekaribia siku ya kukufa kwako. Zaidi mwezi unapita, zaidi umekaribia siku ya kufa kwako. Vile vile zaidi wiki inapita ama juma, unakaribia siku ya kufa kwako. Zaidi miaka inapita, zaidi umesogelea siku ya kufa kwako. Unaweza kuwa mzee, kufa utakufa tu. Mtoto kufa utakufa tu. Upende usipopenda, kifo ni kwa ajili ya mwanadamu wote. Na wakati nimesema kifo, ni kusema mwili umeachana na roho. Na wakati mwili wako ukiachana na roho yako, ndugu yangu, kitu niko naongea unaweza kudharau, ujue kwamba yatakutukia. Yatakutukia tu, sababu wandugu, kila mmoja anapenda kumwambia mambo mazuri, utaishi milele, utakuwa mtu mzuri, utabarikiwa sana. Lakini nitapenda kukwambia ujue siku ya kufa yako itakuwa tu. Ndiyo maana unapaswa kujitayarisha. Ndiyo maana unapaswa kuwa tayari. Siku moja hiyo mwili wako utaoza, itakuwa uchafu, itatoa harufu mbaya mwili unao, utatoa maji ya uchafu mwili unao, utatoa harufu ambayo hautaweza hata kusupport. Nani anaweza kubali kukaa karibu fasi peko mauti? Ndugu yangu, kila mwanadamu anapoamka asubuhi, ujue unaamka na mauti yako mkononi. Unapotembea njiani, ujue unatembea na mauti. Ndiyo maana sikukuja hapa kwa ajili ya kukutia woga, ni kwa ajili ya kukusaidia ukumbuke. Na vyote uko unafanya leo, ujue vitakuwa na mwisho. Vitakuwa na mwisho. Na jibu ni kufuatana na vyote ambavyo uko unatenda leo, ndiyo utapata taji lako ya utavuna yale yote unapanda. Adui ya mwanadamu, kama niliwaambia mbele, sio jirani yako, sio yule anayekutukana kila siku. Adui yako ya kwanza ni mwili wako. Mwili wako unakukomande.
Unifanyie hivi, napenda unipeleke huku, uninunulie manguo hii, njo nitapendeza, unipakale parfum. Mwili unakwambia unipakale perfume, nitoe ya kuleta harufu mzuri, unashughulika. Mwili unakwambia napenda kula nyama ya kuku, unashughulika. Mwili unakwambia napenda kula nyama ya mbuzi au nyama ya ng'ombe, unaishughulikia. Mwili unakwambia unipatie hiyo perfume. Mwili unakwambia napenda kunywa hiyo pombe, napenda kunywa kileo hiki. Mwili unakwambia unipatie sigareti. Mwili unakwambia nenda ukasharatike, na wewe unatii mwili wako. Mwili unakwambia napenda uzarau yule mtu, na wewe unafanya. Nitakwambia Biblia inasema yule anayejichafua endelee kujichafua. Nitakwambia ndugu, kama unaendelea kufanya hiyo vitu vibaya, endelea kufanya, bali ujue mwisho utakuja. Mwisho utakuja. Kuna siku utatoa pumzi yako ya mwisho, na wakati utatoa hiyo pumzi yako ya mwisho, ndugu, ujue unapotea duniani. Watu watakusaulika, watu watasahau vyote unafanya, watu watasaulika wema wako, watakuwa naongea habari nyingine. Bali tayarisha maisha yako ya kesho. Ikiwa kama uko unanifuata vizuri, ikiwa kama unanisikiliza vizuri, Mungu anakuita leo upate kujitayarisha. Usisahau hiyo neno ndugu, usisahau neno hii. Tembea nje, unajua fasi peko makaburi, utaona kuna watu walilala hapo, ni watu wa heshima walilala hapo, wamekufa. Watu watajiri kuliko wewe walikufa, warembo kuliko wewe walikufa, wazuri kuliko wewe walikufa, wema kuliko wewe walikufa, wabaya kuliko wewe walikufa, watu wenye chuki kuliko wewe walikufa, watu walikuwa wanavaa uchi walifariki, watu walijulikana sana walifariki. Kitu gani ndugu yangu mpendwa inaweza kuzuia wewe ukufe? Ikiwa rafiki yako walikufa, ikiwa majirani yako walikufa, wakubwa kuliko wewe, wenye nguvu kuliko wewe wamekufa, kitu gani itazuia wewe usikufe? Unasaulika kwamba wewe ni mavumbi. Unajisahau kwamba wewe ni mavumbi. Biblia imesema ya kwamba umetoka mavumbini na mavumbini ndiyo utarudia. Ndugu yangu, uzuri wako usikudanganye. Andaa maisha yako, tubu zambi zako. Ndiyo umenunua magari, ndiyo umenunua manyumba, ndiyo watu wanakusifu, ndiyo watu wanasema wewe ni mtumishi wa Mungu, watu wanasema wewe ni mchawi, watu wanasema uko mwizi, sijui watakuita nani, watakuita dokta, watakuita kama mtu umejulikana. Ujue kwamba kuna siku moja utakufa, na wakati utakufa utaenda wapi? Wakati utakufa utaenda wapi? Nilikwambia zaidi siku zinapita, zaidi umekaribia siku ya kufa. Nimeona watu wamesherekea sikukuu za kuzaliwa. Ni mzuri kusherekea sikukuu ya kuzaliwa. Zaidi unasherekea sikukuu ya kuzaliwa, zaidi siku yako ya kufa imekaribia. Usherekea ama ukatae, siku yako ya kufa itakuja. Hakuna mtu anajua saa atakufa. Wengi mmepanda magari, mmeenda huku na huku, na hiyo gari inaweza kuwa kaburi yako. Umetoka nyumbani na haujui kwamba utarudia. Umeenda kazini, haujui kwamba utarudia nyumbani. Umetafuta pesa, haujui kwamba utapokea hiyo mshahara. Unashughulika, unatoa jasho, unatumika kazi tatu nne, bali inawezekana hiyo pesa wengine ndio wataitumia. Ndugu yangu, shughulikia roho yako ili upate kuishi milele. Na kushughulikia roho yako ni kuishi milele, ni kutenda mema, ni kukuwa na maisha ya kutubu dhambi zako. Biblia inasema ya kwamba mshahara wa mauti ni dhambi. Wengi mmejivunia kabila zako, kabila yako haitazuia wewe ukufe. Umejivunia jina la mzazi wako, haitakuzuia wewe kufariki. Umejivunia jina ya mchungaji wako au jina la kanisa lako, haitakuzuia wewe kufa. Unajivunia utajiri unayo, haitakuzuia wewe kufa. Unajivunia urembo wako au nguvu unayo, haitakuzuia wewe kufariki. Ndugu, sikiliza nikwambie ndugu, tayarisha maisha yako, tubu zambi zako, acha vitu uko nafanya, mpendeze Mungu wako. Asubuhi unapoamka mwambie Baba asante. Nikupatie mfano mmoja. Wakati unaenda kulala, aujue asubuhi itakuwa namna gani. Wakati unaenda kulala umekuwa kama mfu, Kidudu kibaya kinaweza kukutembea juu ya mwili, hautajua, haujui fasi huko. Unajiona huko fasi ingine inakuwa kama vile realite. Unajiona huko fasi ingine inakuwa kama vile ukweli wa maisha yako, na hauwezi jua kama uko katika usingizi. Vile vile katika ndoto, kuna watu unaona alilala anaamka amesirika, kumbe alikuwa katika usingizi. Ndugu yangu, tayarisha maisha yako. Tayarisha maisha yako. Hauwezi jua baada ya wewe kusikia mahubiri hii utakuwa nani. Ingewezekana wanaweza kukuita marehemu baada ya saa moja. Unaweza kuitiwa mufu baada ya saa mawili. Tubu zambi zako. Tubu zambi zako. Acha kujipendeza sana, tafuta kumpendeza muumbaji wako. Ukajipendeza sana ndugu, utapotea. Ukapendeza jirani yako, utapotea. Tafuta kumpendeza Mungu. Tafuta kumpendeza Mungu. Kama Mungu amekuacha leo mzima, kama unaishi leo, sio sababu ni kwa ajili ya nguvu yako, sio sababu kwa ajili umejulikana sana. Kama uko mzima leo, sio sababu ya utajiri wako. Kama uko mzima leo, sio sababu ya nguvu yako. Kama uko mzima leo, sio sababu ya kusema ya cheo yako. Ni kwa sababu tu neema ya Mungu ingali juu yako, na Mungu angali anakupatia hiyo kibali ili utubu zambi na umurudilie. Wengi walikufa kwa zambi weko nayo ambayo uko natenda leo. Walikufa hawana, walikufa katika zambi. Hawana matumaini ya kumwona Mungu, hawana matumaini ya kuishi milele. Bali ni wakati wako wa kutambua uko wapi. Nashughulikia sana mwili, tubu zambi zako. Tubu zambi zako rafiki yangu uko unanisikiliza. Naomba kweli unisikilize. Usiwake hasira kwa kitu niko nakwambia, tubu zambi yako. Wakati imeisha. Hatuna tena siku nyingi, hatuna na miaka mingi ya kuishi tena. Tunabakia na siku kidogo, ama miaka kidogo, ama dakika kidogo, ama saa kidogo. Nitakuomba tu utubu zambi zako. Mtafute Mungu na wewe utaishi. Bali ikiwa uko unanisikiliza na umetambua kwamba maisha yako ni mbaya, uko naishi maisha maovu, na ukitambua kwamba haujajitayarisha kwa ajili ya kuishi milele, na unajua kwamba matendo yako ni mabaya, kila siku ninawaambia, umejua maisha yako, umejua kitu gani inakupatia kiburi. Ikiwa ni mwili wako umejidanganya, ikiwa ni utajiri inakupatia hiyo kiburi umejidanganya, ikiwa ni mali yako inakupatia hiyo kiburi umejidanganya. Ndugu yangu, umejua maisha yako. Ikiwa uko unanifuata na umejua mwenendo wako, umejua njia ambayo uko unatembea haimpendezi Mungu, nifuate kwa hiyo dakika. Nitakuomba uombe pamoja nami. Usizarau hii. Inawezekana unaweza toka mahali upo saa hii ufike pale nje unafariki, bali usizarau maombi hii. Omba pamoja nami. Inawezekana ni wakati Mungu anapenda akutane na wewe. Utakapoomba, omba kwa moyo wako wote. Nifuate kwa sauti hii. Sema, Bwana Mungu, nimetambua kwamba nimekosa sana na nimetembea katika dhambi miaka mingi. Dakika hii nimetambua kweli nimekukosea na nimeomba Mungu unihurumie mimi mwenye dhambi. Unisamehe kwa makosa yangu. Unitakase. Bwana, nilitenda mabaya mengi, bali leo nimechagua hatua kukurudilia wewe, muumbaji wangu. Bwana, nimekuomba unishike kwa mkono wangu, tembea pamoja nami. Shetani, nimekukataa, nimekukataa maishani mwangu. Umenidanganya siku mingi. Umeshindwa kunijulisha kwamba mimi nikikufa bila Yesu nitapotea. Shetani, nimeachana nawe, na leo nimempokea Yesu, nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, nimekukubali moyoni mwangu. Jina langu liandikwe katika kitabu cha uzima wa milele. Bwana, mabaya yote ambayo nilifanya usiyahesabu, uyatupe mbali na uso wako, uyachugue juu ya msalaba. Tembea pamoja nami Bwana, tembea pamoja nami. Napenda kuanza maisha mapya pamoja nawe. Basi unilinde, unilinde Bwana, na unilinde tena. Asante e Mungu wangu, unisaidie na niishi maisha ya milele. Amen. Basi ndugu mpendwa, ikiwa kama uko unanisikiliza Na unajua haujakuwa na kanisa, tafuta mchungaji ambaye unajua akuongoze ili upate kukomaa katika kiroho. Kama unajua uko na kanisa na uliona kwamba umerudia nyuma, kwa hiyo nitakushauri ya kwamba murudilie Mungu wako, naendelea kufanya kazi kanisani, kwa sababu Mungu anakutafuta. Mungu hapendi ukufe katika hiyo zambi, sababu ukakufa katika zambi hautaona uso wa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, ni wakati wa kutubu zambi zako. Mahali pote ulipo, tubu zambi zako ili uishi milele na Mungu. Asante. Mungu akubariki. Akubariki sana. Upate muda wa kusoma Injili, upate muda wa kuomba, upate muda wa kutafakari neno la Mungu. Rafiki yangu, dada yangu na wewe kaka yangu, nipatie tena dakika moja nikwambie hivi ya kwamba Yesu eko karibu kuja. Yesu eko karibu kuja. Hakuna kitu inaweza kumzuia Yesu kuja. Na akikuja anakukuta hujakuwa tayari. Anakukuta uko unazini. Akikuja anakukuta uko natukana wengine. Yesu akikuja anakukuta kama fasi uko sahi, sio fasi ambayo Mungu alipenda kuwa. Je, utaenda wapi? Utachelewa ndugu. Sio furaha ya Mungu wewe kuchelewa. Sio furaha ya Mungu. Mungu anapenda uishi milele. Alisema naenda kukutayarishia makao ili upate kuishi milele. Alisema naenda kukutayarishia makao ili upate kuona uso wa Bwana. Alisema naenda kukutayarishia ili wewe upate kuishi milele. Mbinguni Mungu alitengeneza ni kwa ajili yako. Hakutengeneza ili uende kujehanamu. Mbinguni yako. Ndugu yangu, kichwa cha neno nilikuwa nakwambia ni kusema ujue kwamba utakufa na adui yako ni mwili. Mwili ambao unashughulikia siku moja itaoza, itatoa harufu, itatoa vidudu, utazikiwa, utakuwa peke yako kaburini ndani ya sanduku bila pumzi, bila kutingizika, vidudu vitakukula. Ndiyo maana ndugu, kwa kuepuka mabaya ili usipotee na roho na mwili, bali tubu dhambi zako na mpokee Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Asante. Mungu akubariki. Na Yesu anawapenda sana. Ndio maana alikufa msalabani kwa ajili yako. Usiwe na hofu, usiwe na haya ama hofu ya kutubu dhambi zako. Alichukua dhambi yako. Wengi wanasema mbona nilifanya dhambi mingi, mimi Mungu hawezi kunisamehe. Atakusamehe. Atakusamehe. Na anakupenda sana jinsi ulivyo. Anajua uko mdhaifu. Anajua uko mwenye dhambi. Anajua mabaya yote unafanya. Anajua. Na ndio maana anapenda wewe usikie neno hili na utubu dhambi zako. Asante rafiki yangu. Usisahau dakika hii, usisahau maisha yako. Usisahau mbingu ni fasi mzuri. Mbingu ni fasi mzuri. Hakuna fasi utalinganisha na ulimwenguni ulinganishe na mbinguni. Hakuna kitu kilicho duniani ulinganishe na mbinguni. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Basi asante rafiki yangu, endelea kutubu dhambi zako, endelea kuomba Mungu. Amen. Na Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Sawa, bye.